اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.
نحمده على تفضله علينا بكتابه فضلا كبيرا، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلاة تتصل ولا تنقطع بكرة وأصيلا، صلى الله وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Leo tukiwa katika msikiti mtukufu mbele ya hudhuri kubwa kama hii ya Waislamu wenzangu katika imani, ndugu zangu, walimu zangu walionitangulia kielimu, na mimi leo nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuchangia kile ambacho nakiona huenda pengine nikanufaika mimi mwenye kuzungumza na pengine na nyinyi wenye kunisikiliza. Mimi maudhui yangu yatakuwa tofauti kiasi fulani, kwa sababu nimeona tusizungumze masala ya saum au masala mengine ambayo kwamba wingi katika sisi labda wayafahamu zaidi kushinda mimi ninayozungumza, lakini nimependelea nitegue maudhu ambayo kwamba yatakuwa ni tofauti kabisa, nayo ni kusuali ambalo kwamba ndilo litakalo kutufungulia muhadhara wetu. Swali lenyewe lauliza, kaifa yastati'u al-insanu an yafhama nafsahu, vipi mwanadamu ataweza kujitambua? Na hakuna kiumbe ambaye ameumbwa na majukumu zaidi kama mwanadamu. Sasa vipi utajitambua uweze kuishi katika ardhi kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yote haya yaelekeza kidole kwa nafsi. Nafsi yako vipi utaipeleka? Tutazungumza masala kama haya tukifahamu kuwa kuna majukumu mingi sana ambayo sisi tumewakilishwa katika huu ulimwengu kama wanadamu. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna lirabbika alayka haqqan wa inna linafsika alayka haqqan wa inna liahlika alayka haqqan wa inna libadanika alayka haqqan fa'ti kulla dhi haqqin haqqa. Hizi nusus ambazo kwamba tumeanza kuzitaja ndio itakuwa intilaq ya mazungumzo yetu.
Wanadamu au mwanadamu ahitajiwa ajitambue, ufahamu kuweko kwako katika huu ulimwengu una majukumu gani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jukumu lako kwa Mola wako, jukumu lako kwa familia yako, jukumu lako kwa watu ambao kwamba wamekuzunguka wanakuhitajia, hata kama hawakuhitaji lakini wakuhitajia kwa sababu wewe ni mwanadamu kama wewe. Bighadhi nadhar, mtu huyu ni Muislamu au si Muislamu. Ndugu zangu, napenda niweze kufafanua zaidi vipi tutaweza kupanga maisha yetu. Kaifa nuratibu hayatana, maisha tunayoishi. Hatuwezi tukaishi bila kujua wewe waishi kwa ajili ya nini na wataka kufanya nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia fa aina tadhhabun, hakutuuliza swali kama hili ni abatha, bali alitaka tufikirie twatakana tuishi namna gani. Tukiangalia katika viswa vya as-salaf as-salih, nafikiri sote tumfahamu Ibrahim bin Adham ni mmoja katika mabwana wakubwa sana, ni mmoja katika kilelezo kizuri katika jamii, ni mmoja ambaye kwamba tukiweza kumwangalia yeye ndo tutafahamu vipi tutapanga maisha yetu. Saidina Ibrahim bin Adham alizalikana katika usra thariya ghaniya, laha hadhihi al-usra kullu shay ma yahtajuhu al-insan, kila anachokihitajia mwanadamu, almal, alquwa, aljamal, alikuwa nayo kila kitu. Lakini siku moja alipokuwa safari zake za kuwinda, alipokuwa amepanda juu ya farasi, ameshika bunduki, alenga ule mnyama ambaye kwamba amemkusudia kumlenga. Baada ya kumlenga ule mnyama, ni kula nyama na kufurahia na kufanya israfu na mengine ambayo kwamba hayafai. Mara katika khatira yake ikaja kama ilham ikimwambia, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, mwadhania kuwa nyinyi mmeumbwa katika hii dunia ni upuuzi, hamurudishwi tena, hamuna hisabu ambayo kwamba mtakwenda kupambana nayo. Pale pale misimamo yake ilibadilika, badala ya kuwa yeye ni khadimu dunia, fataghayyara fa asbaha min alqada fi din, akawa ni mmoja katika kiongozi katika dini, kwa kufikiria tu ambayo kwamba hili intilaq ya kujua wewe wataka nini katika hii dunia itakufanya wewe ubadilike, uangalie jambo gani sawa la kufanya na jambo gani ambalo kwamba si sawa kulifanya. Ndugu zangu, baada suala la kwanza kujiuliza, suala linalofuatia, limadha aish, kwa nini naishi? Je, maisha yetu ni kula na kufanya kazi na kuvaa na kustarehe peke yake? Sisi kama Waislamu tunalo jawabu ambalo kwamba tutaweza kulijibu nalo, wama khalaqtul jinna wal insa illa ibada, ndiyo sababu iliyotufanya sisi tuumbwe hapa duniani. Lakini ukiangalia wasokuwa sisi wauangalia ulimwengu kama ni pahali pa kustarehe na kufanya anasa na kufanya kila ambalo kwamba litakupa furaha, saada, bighadhi nadhar, saada ile iwe ni halali au ni haramu, bora uishi upate furaha. Hii ndio kila. Lakini sisi Waislamu alhamdulillah. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia Kuwa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kumaanisha sisi tutabakia misikitini tukiswali peke yake. Ni kweli kuwa mwanadamu ameletwa au Muislamu au mwanadamu au ambaye kwamba ndio wajibu wa kila mwanadamu ni kufanya ibada. Ikiwa yeye ni kafiri ni kafiri, lakini wajibu wake ni kufanya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal yatosha mwanadamu abakie ndani ya msikiti afanye ibada peke yake? Kwa nadhar ya Uislamu, nadhara ya shumulia, Muislamu amewajibika aende akasome, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na iqra ni kusoma kila kitu ambacho kwamba utahakikisha kitaweza kukunufaisha katika maisha yako haya unaoishi. Muislamu ni tofauti na sio Muislamu. Mwingine afikiria labda wasokuwa Waislamu kuwa daktari kazi yake yeye ni udaktari, pilot kazi yake ni rubani wa kupeleka ndege. Hakuna katika Uislamu isipokuwa kila kitu labudda an nukhrija fi adhanina anna hunaka ilmun dunyawi wa ilmun ukhrawi. Lazima tutoe katika fikra zetu kwa kuna kitu chaitwa elimu ya kidunia na elimu ya kiakhira. Maadam anna Allah subhanahu wa ta'ala annahu dhakara lana anna al-insan manutun bil ibada, fa al-illa fi al-wujud fi hadha al-kawn hiya al-ibada, fa fi kulli shay'in ibada. Katika kila kitu kuna ibada. Unapokuwa wewe ni daktari, uko ndani ya hospitali ufanya kazi, bado kwa nadhara pana zaidi ya Uislamu ni kwa wewe wafanya ibada. Ikiwa wewe ni kapenta, ni fundi wa kapenta, uko kiwandani wakata mbao, basi ujue vile vile uko katika ibada, kwa sababu unapofanya kazi kuwatafutia watu wako nyumbani riziki yao ya halali, bado waandikiwa wewe wafanya ibada. Ikiwa wewe ni daktari, uko hospitalini, watibu watu kwa mabda ya insania, ubinadamu, bighadhi nadhar unayemhudumikia ni Muislamu au si Muislamu, fa anta fi al-ibada, bal fi lubbi al-ibada. Waandikiwa thawabu pale unapompiga sindano mgonjwa. Mbali kuwa utapata pesa kwa sababu wafanya kazi na wataka kupata na riski yako ya halali, na upande wa pili pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipa na akupatia thawabu. Hii ndio nadhara ya Uislamu kuhusu huyu mwanadamu. Bal almuslimu yanzuru ila alibada bimafhumin shamilin lilhaya. Muislamu aitizama ibada kuwa ni maisha yote ambayo kwamba anaishi yeye uko katika ibada. Walidhalika ya'tabiru anna kulla shay'in yaf'aluhu mumkin an yakuna ibada idha fa'ala biniya saliha wa qasada bihi wajha Allah subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Chochote unachofanya, Mtume SAW sallam, nafikiri hadithi sote tuifahamu, hadithi iliyokuwa sahihi ilipokewa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab, asema innamal a'malu, kila kitu kikiwa kitakuwa na nia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipa kwa kile unachokifanya. Bal imekuja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, hatta luqma yadhauha ar-rajulu fi fami zawjatihi lahu fiha ajr. Mwisho hata lile tonge unalompatia mkeo, chakula unachompatia mkeo na watoto wako, basi ndani yake utapata thawabu.
Utapata ni ibada. Hii ndio mafhumu ya ibada. Bal al-awliya fi dinina laysa lahum shiklun khas. Mawali, kila mtu aweza kuwa wali. Waweza kuwa uko zako mwalimu wafundisha, sawa ni madrasa ni wali, sawa ni skuli ni wali, sawa ni dereva wa tuktuk na bado wewe ni wali. Si lazima uwe wali uwe uko mstari wa mbele na imamu, au si lazima uwe wali uwe umemaliza kusoma mpaka umepata shahada. La, waweza ukafanya kazi yoyote unayofanya na bado una sifa ya wilaya. Ndugu zangu na wazee wangu na wakubwa zangu, tukiuangalia Uislamu kwa upana na nadhara kubwa kama hii, tutafahamu maana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu hakusema ja'ilun fil masajid, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Utaishi vipi katika ardhi bila ya kuwa fundi? Utaishi vipi katika ardhi bila kuwa mkulima? Utaishi vipi katika ardhi bila ya kuwa daktari? Twahitajia kila mtu katika jamii. Wako wanaoteza dori yao msikitini, na kuna watu ambao kwamba hawawezi kufanya kitu ndani ya msikiti, lakini wakitoka wana mingi ambao kwamba sisi kama Waislamu tunahitajia. Mkulima ana dori ambao kwamba aliteza, ambaye huyu imamu anayeswalisha vipindi vitano hawezi kulifanya. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mawali katika dini yetu ya Kiislamu laysa lahum shiklun khas, si kwa wali una shikli fulani. Walaysa lahum malabisun khassa, si kwa wali ana nguo za aina fulani mpaka awe amevaa kanzu, pengine kanzu yenyewe chafu, viatu vyake vimekatika, ana sijda usoni. Wallahi kuna watu hawajawahi kuvaa kanzu hata siku moja katika maisha yao, na ni mawalii wakubwa katika auliya illah. Walaysa lahum malabisun khassa, walaysa kama yaqulu rijalu dini laysa hak nafhamu dina wa nafhamu al-awliya, wa inma kama yaqulu tajiduhum fi kulli asnafil umma. Mawalii utapata katika kila aina ya umma. Tajiduhum fi tijara wasunaa wazura wa fil hadada. Utapata mawali kila nyanja katika nyanja za maisha. Huu ndio Uislamu ambao kwamba alototea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ndugu zangu, Muislamu ahitajia aimarishe hii ardhi. Mwenyezi Mungu atuambia huwa alladhi ansha'akum fil ardi wasta'marakum fiha. Mwenyezi Mungu amewaumba katika hii ardhi, amewatia nyinyi jukumu la kuimarisha hii ardhi. Lazima tuangalie tuko wapi. Haitoweza ikawa dini yetu itakamilika ikiwa dunia yetu hatujaikamilisha. Hatuwezi leo kuswali katika msikiti huu ikiwa hatuna katika sisi mafundi wa kuweza kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa uzuri namna hii tunaiona. Hatutaweza kupata mwangaza wa kuweza kuchukua video zetu na vipazio sauti ikiwa hatuna watu ambao kwamba waweza kutengeneza vitu kama hivi tuweze kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jukumu la kila Muislamu angalie kila pembe katika maisha ana dori gani kuhakikisha na yeye amekuwa ni udhun faal, ni mtu ambaye kwamba wa kutambulikana na ni mchapakazi. Muislamu hataki kane kwa yeye awe uko pambizoni watizama watu wafanye, wajenge, watengeneze, yeye hana dori yote isipokuwa kushika tasbihi mkononi. La, sio Uislamu aliotetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Swali lingine, madha Sauhaqiqu fi hayati. Baada tumeyajua yaliyotangulia, wewe wataka nini katika wataka kufanya nini? Umeweka mambo ambayo wafanya bidii wahakikisha kuwa haya mambo umeweza kuyatekeleza katika maisha yako, au umekuja kuishi katika hii dunia kisha baadaye uzikwe, utafutwe, usitambulikane, usijulikane, usitajwe? La. Hebu jaribu kufikiria, umeshafikisha miaka 80. Umefikisha miaka 80, ni umri mkubwa. Umefanya mambo gani ambayo kwamba yaweza wao watu wanaokuja baada yako wataweza kukumbuka ulikuwa mtu fulani aliishi miaka 80, amefanya nini na nini ambacho kwamba sisi kama Waislamu tutajivunia na mtu huyu? Hii ni suala kila mmoja atakajiulize. Wewe una umri gani? Hapo ulipofika kitu gani ambacho kwamba lau leo Mwenyezi Mungu atukua roho yako watu wataweza kukukumbuka kuliko kuna mtu fulani, huyu bwana alikuwa akisaidia mayatima, huyu bwana alikuwa hana pesa za kuweza kusaidia mayatima, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kuwatafutia hao mayatima. Yeye hatoi, lakini ana uwezo wa kuwatafutia wakaweza kupata chakula. Hana uwezo wa kuwatafutia, lakini ana uwezo kuambia watu na kuzungumza umuhimu wa watu kuwatizama mayatima, ulimi wake. Je, jiulize wewe umeweza kuwa na achievement katika maisha unaoishi ambayo kwamba yastahiki kukumbukwa? Bila shaka kila mmoja katika sisi yafaa apige hesabu mara mbili mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia tujenge na tufanye hata kama tunaona kiyama kishakurubia. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia lau qamat as-saa wa fi yadi ahadikum fatila falyughrisha. Hadha maana al-istimar. Huu ndio hakika ya ubunifu. Wale wasiokuwa Waislamu walipokuja nchi zetu wakatutawala, wakoloni, walikuja na mtizamo kwa wao wamekuja kutujengea, wamekuja na mtizamo kutupa maendeleo, wamekuja na mtizamo kututoa katika ujinga. Baada walipotuona sisi tuko mbali kabisa na mwongozo wa dini yetu, tuko mbali kabisa na malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuleta katika hii dunia. Lakini walikuwa na ajenda nyingine kabisa. Walikuja kwa picha ya kututengenezea mazingira na kutufundisha na kutuelimisha, lakini silaha walioitumia ni kututoa katika Uislamu wetu. Nukta muhimu, Nukta muhimu sana sana. Wale unaowasikia kuwa walikuwa na msimamo fulani na skuli, si kwa watu walikuwa ni wajinga, wamelala wameamka wasema skuli ni haramu, kwa sababu walidurusu wakatambua kuwa hawa walokuja na hizi wanaoita ni maendeleo na elimu, lengo lao ni kuwatoa watoto wetu katika dini na kuwatia katika dini nyingine. Hii ndio ilikuwa target ya hao wanaojiita wakoloni au walokuja mustahmirin. Walitumia uwezo waliokuwa nao kwa malengo mabovu, kwa malengo mabaya. Ndugu yangu Muislamu, mzee wangu, pengine suala ambalo kwamba nataka niwaulize, je, wewe hapo ulipo, hal anta said? Wewe una furaha hapo ulipo? Kila mmoja ajiulize nafsi yake, wewe una raha hapo ulipo? Wewe una furaha au una hasira? Uko sawa? Umeridhika na maisha unaoishi? Baada ya kufahamu vipi tutakatuishi, Vipi, kitu gani ambacho kwamba tunataka tufanye ambacho kwamba kitafanya sisi baada ya kuondoka katika hii dunia tutakumbukwa? Suala linalofuata, wewe hapo ulipo umeridhika na maisha unaoishi? Ikiwa umeridhika na maisha unaoishi, basi kuna tatizo kubwa sana ambapo kwamba lafaa litatuliwe. Tatizo lenyewe ni kwa lazima upange kila siku mwanadamu la budda ayattajiha ila al-afdal. Sayyidina Ali bin Abi Talib atuambia, man kana yawmuhu ka amsihi fahuwa maghbun. Usidhanie kuwa utakuwa na furaha hapo ulipo una umeridhika na maisha hayo ulionayo, ikiwa hujatia katika akili yako kuwa mimi lazima kesho yangu iwe bora kuliko leo, iwe bora kwa kila upande, iwe bora kwa upande wa elimu na alaka yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe bora vile vile kwa upande wa kiuchumi. Umeridhia hivyo unavyoishi wewe, ndio maisha ambayo kwamba yafaa uishi. Je, umeweza kutekeleza majukumu yako kisawasawa? Umeweza kuwasomesha watoto wako? Umeweza kupata nyumba ambayo kwamba yenye kuridhisha, mazingira mazuri? Waislamu, haya ni masuala ambayo kwamba lazima yatubadilishe maisha yetu. Tusijaribu tukasahau lub ya dini, ile tui. Dini ina lub. Dini ni kubwa kuliko vile tunavyofikiria kuwa ni kuswali na kufunga na kushika tasbihi ndefu. Ndugu zangu, wazee wangu, yafaa kila siku tujiulize masuala haya ili tuweze kufikia katika malengo yetu. Na yafaa tukae pahali. Haya masala hayatokei kisudfa kwa haraka haraka, ni masala magumu. Yafaa tuketini au yafaa ukae pahali mbali na TV, mbali na fujo, mbali na ghasia za kidunia, mbali na simu yako ya mkononi, ukae kwa uchache masaa mawili ujiulize masala kama haya. Wewe je, wenda wapi? Waishi kwa ajili ya nini? Umeridhika na maisha haya unaoishi? Haya masala lazima tuiulize. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika gharu Hira, haikuwa ni ujinga wala haikuwa yeye hana la kufanya pale ndani ya mji wa Makka, na hapo bado hajapewa utume, tutaka tufahamu, lakini alikuwa na masala mingi ajiuliza, mbona huu ulimwengu unapokwenda hauniridhishi? Lazima hapa kuna Mungu, lazima kuna mambo ambayo kwamba nimeyakosa katika maisha yangu, niyarekebishe niweze kufaulu katika maisha yangu. Wazee wangu, jiuliza swali lingine, je, wewe ni mkweli? Hal anta sadiq? Wewe ni mkweli? Sifa ya ukweli umejipamba nayo au umejipamba na sifa ya urongo na kujifita makucha yako? Wewe ni mtu aina gani? Umeweza kujitambua wewe ni mtu aina gani? Umejipima ukajifikiria wewe ni mtu aina gani? Vile vile kila mmoja ataka afahamu, kama tulivyotangulia, kuwa kazi zote ni ibada, na usijaribu kabisa kumtweza mwenzako na kumdharau mwenzako kwa misingi wa kujiona wewe ni bora kuliko yeye. Kazi yako unaoifanya ni kazi Mwenyezi Mungu amekupa, lakini mwingine anaofanya kazi nyingine, madamu ni kazi ya sawa, usimtweze, usimfanye mnyonge. Kuna kazi bora zaidi kama kufanya ibada? Bila shaka ibada ndio kubwa sana, Kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nataka nitoe mfano mdogo wa mmoja katika a'lamul umma, mmoja katika rumuzil umma, watu ambao kwamba wapigiwa mfano katika umma huu wetu, naye si mwingine ni al-Imam Malik. Imam Malik siku moja alionekana na bwana akimwambia, wewe badala ujishughulishe na kufanya ibada wakawa wasomesha watu, wewe ujishughulikie nafsi yako. Kazi yako ni kuketi kuwashughulikia watu tu na kuwasomesha watu. Kwa nini hukai ukajishughulikia nafsi yako? Sikilizeni jawabu la Imam Malik radhiallahu anhu arda. Ambia, la'alla hadha afdal. Imam Malik akamjibu kwa jibu ambalo kwamba la kimaajabu sana. Amwambia, inna Allah subhanahu wa ta'ala waza'a al-arzaqa wal arzaqa laysat al-amwali faqat. Mwenyezi Mungu amegawanya riziki, na riziki sio mali peke yake, wa inma hatta al-qudarat, uwezo. Wewe una uwezo gani? Ule uwezo wako ulionao ni ndio riziki yako Mwenyezi Mungu alokupangia. Minhum man atahu Allah subhanahu hubba al-ibada, kuna watu Mwenyezi Mungu amewatia mapenzi ya kufanya ibada, hiyo ndio kadari yao na ndio riziki yao kufanya ibada. Wa minhum man atahu Allah subhanahu wa ta'ala hubba al-jihad, kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa mapenzi ya kufanya jihad, hiyo ndio riziki yao Mwenyezi Mungu aliwapangia. Wa minhum man atahum al-ilma, kuna watu Mwenyezi Mungu amewapatia elimu, riziki yao ni katika ile elimu yao. Wa minhum man ata almal wa hubba alkhairi linnas, wengine Mwenyezi Mungu amewapa mali na kuweza kupewa moyo wa kusaidia watu. Hiyo ndio moja ni namna katika namna za riziki. Wa hakadha arzaqu wuzi'at baina an-nas, Imam Malik asema hivi ndivyo riziki zilivyogawanywa baina watu. Wa kullu muyassarun lima khuliqa lah, kila mmoja Mwenyezi Mungu amsahilishia kwa vile alivyoumbiwa. Fakama annaka tabtaghi aljanna bil ibada, Imam Malik amjibu amwambia, fakama annaka tabtaghi aljanna bil ibada, kama wewe vile unavyoitafuta pepo kwa kufanya ibada, ana abtaghi aljanna binashri alilm, mimi naitaka pepo kwa kuieneza elimu. Mtu ambaye kwamba aishi na hajitambui ni kama ni tabu sana kuweza kumsaidia, ni mtu ambaye kwamba ni mzito sana kuweza kumsaidia. Ni mfano umetoka barabarani, umepanda katika gari yako, watembea, mara wamuona mtu jasho la mkatika, atembea kwa miguu. Baada ya kumwona atembea kwa miguu, ukasimamisha ile gari yako ili kwa lengo gani? Uweze kumsaidia. Lakini ulipomfungulia mlango ukamwambia panda nikufikishie unapotaka kwenda, akwambia mimi sijui ninapoelekea. Lengo atakumsaidia, lakini kwa sababu yeye haijui aishi kwa ajili ya nini, hajui ile destination yake, mwelekeo wake, jiha anaoenda, hajui yeye anaenda wapi, hajui ataka kuwa nani katika hii dunia. Washindwa kumsaidia, hujui utamsaidia vipi. Na kitu kinachotuharibia sana sisi ni kuwa mtu mmoja pengine atakufanya mambo mengi. Man yuhawila an yaf'ala kulla shay lan yutqina ayya shay. Yoyote ambaye kwamba ajaribu kufanya kila kitu, yeye ataka kuwa mwalimu, atakusomesha, yeye ataka kuwa fundi wa kapenta, atengeneze milango na madirisha, ataka kujenga, yeye kila kitu akijua yeye, yeye atakuwa fundi wa simu, yeye atakuwa kujenga barabara, kutengeneza barabara, yeye atakutoa khutba. Mtu mmoja huwezi. Wako watu Mwenyezi Mungu amewapa kipaji, lakini ni wachache. Ile kazi unayofanya, hakika inna Allaha yuhibbu an yara 'abdahu idha amila amalan an yutqinahu. Mwenyezi Mungu apenda akimwona mja wake afanya kazi, aifanye kazi kwa uzuri.
Ukiwa wewe kazi yako ndogo ya kuuza viazi, lakini ifanye hiyo kazi ya kuuza viazi kwa karai barabarani kwa uzuri, uhakikishe karai lako safi, mafuta yako mazuri, mazingira yako mazuri, watu watavutiwa, hawatudhurika na kile chakula unachokula. Leo umeweza kuuza barabarani, kesho uweze kuzitangaza zile bidhaa unazoziuza mpaka katika mitandao. Wainuka, wainuka, wabadilika kila siku, waondoka katika hatua moja waingia katika hatua ya pili. Mwisho waweza badala ya kunufaika wewe wasaidia na wengine katika ile kazi yako. Hivi ndivyo mfumo wa Muislamu, hivi ndivyo tunatakikana sisi tuishi. Ndugu zangu, wazee wangu, wakati naona watu piga chenga na Ustadh Muhammad, sijui tumebakia na dakika ngapi? Tumebakia dakika 10. Basi nitajaribu dakika 10 zilizobakia tuweze kupata mwelekeo katika mambo tuliyozungumza na tuweze kufahamika zaidi. Na nitapenda turudi katika dini yetu Uislamu na tujaribu kutukua khutwa au khatawat tatbiqia, kutabikisha baadhi ya mambo ambayo kwamba yatatufanya sisi tuweze kubadilika katika namna ya kutufanya sisi tuweze kubadilika kwa upande hasa wa dini yetu. Ni lazima unapofanya jambo lolote uhakikishe kile kitu unachofanya chaweza kukunufaisha. Labda pengine niweze kutoa mfano, ambao kwamba utaweza kuleta karibu kwa nini uweze kufanya kitu ambacho kwamba kitaweza kukunufaisha. Kuna vitu ambavyo kwamba utavifanya utaona wewe umefanya bidii sana, lakini fil akhir hazikuweza kukufaidisha chochote katika maisha yako. Kwa mfano, kuna bwana mmoja alikuwa baharini. Alipokuwa baharini, kwa bahati kile chombo alikuwa wamekipanda kilivunjika, kulipita dharba ya upepo, ile meli ikavunjika. Huyu bwana akajaribu kuogelea, mwisho akafika katika kisiwa ambayo kwamba hakina mtu, kwa peke yake, katika kisiwa ambacho kwamba hakuna mtu wa kuweza kumsaidia. Ikawa sasa hajui afanye nini, hajui aelekee wapi, kwa sababu hata njia za meli zinazopita hazipiti kwa pale. Ikawa ni mtatizo kubwa sana kwake. Ajaribu kujisaidia, lakini hajui atajisaidia vipi. Akafikiria akasema, basi mimi afadhali nijaribu kutengeneza nini? Naweza kutengeneza boti ambalo kwamba litanisaidia nipande, kisha baadaye nitaweza kufika kwetu, nirudi au nifike pale ninapokusudia kufika. Akaanza kazi ngumu sana, hana vifaa, hana chochote, lakini akajaribu kutengeneza mpaka mwisho akaitengeneza boti ambayo kwamba ikaweza kuingia baharini. Baada hapo ikawa yeye ni kuondoka. Lakini nukta ambayo kwamba nataka kuitanabaisha ni kwa huyu bwana alitengeneza boti kubwa sana. Boti hii alipoitengeneza, baada ya kumaliza ataka kuichukua kuitia baharini, alisahau kwa uko peke yake, ikamshinda kuifikisha baharini. Amefanya jambo zuri, amefanya bidii kubwa sana, lakini hakufikiria pahali gani angeweza kuijenga ile boti yake ikaweza kuwa ni rahisi kwake yeye kufanya nini, kuitia baharini. Nafikiri imefahamikana vipi utafanya jambo ambalo kwamba ni zuri lakini lisiweze kukunufaisha. Ndugu zangu, wazee wangu, maudhui haya ni maudhui makubwa ambayo kwamba yahitaji wakati na kufafanuliwa mpaka mtu aelewe vipi ataishi aweze kufaidika yeye, aweze kuwafaidisha na wengine. Wakati tulionao ni mchache sana, hautukundukii kuweza kueleza kila nukta ambazo kwamba tumezitayarisha. Kitu kilichokuwa muhimu zaidi, tujaribu tubadilike kuanzia huu mwezi huu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mabadiliko. Miezi ni 12.
Katika miezi 12, mwezi ambao kwamba utatufanya sisi tukae chini tufikirie tumetoka wapi na twenda wapi, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani kila mtu huwa karibu zaidi na familia yake. Sawa, hicho ndio malengo makubwa sana ya kufunga, ni wa watu waweze kuwa karibu, watu familia mbalimbali ambazo kwamba zitakutana pamoja. Leo tutafanya amali ya kheri ya iftar. Mimi nitamwilika ndugu yangu tule pamoja nyumbani, nitamwalika jirani yangu, tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kuzungumza na tuweze kubadilishana fikra. Ramadhan, ikiwa Ramadhani yako mathalan mwaka jana ulisoma kila siku nusu juzu, vipi utabadilika? Utabadilika pale utakapokujaribu. Mara hii mimi nitasoma juzu moja kila siku, kusudi Ramadhani ikimalizika nitakuwa nina juzu ngapi? 30. Nishapata khitma moja. Mwezi au Ramadhani iliyopita nilikuwa mimi siswali swala hata za faradhi, lakini mara hii mimi nitaswali swala za faradhi. Baada ya kuswali za faradhi nitajaribu niswali zile raka 12 za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atuambia mwenye kuswali raka 12 min ghairi faridha bana Allahu lahu baitan fil janna. Nitajaribu na mimi niweze kuongeza angalau raka 12 niweze kupata nyumba katika pepo. Hizo zote ni hatua za kufanya wewe uweze kubadilika, uweze kutoka katika hali uliokuwa nayo uende katika hali nyingine iliyokuwa bora zaidi. Kisha kuna kitu kimoja ambacho kwamba ni muhimu sana, hata kubadilika kwako. Huwezi kusema mathalan wewe mwaka jana ulikuwa usomi Qur'ani kabisa, lakini mara hii mimi kila siku nisome juzu 5. Maqul hadhi khatawat yani salbia, japokuwa tunaona ni maendeleo lakini si sawa, haziko pahali pake. Huwezi ukafanya maendeleo ukasema bana, mimi Ramadhani iliyopita nilikuwa siswali tarawih, Ramadhani ya mara hii basi mimi nitakuwa nikiswali usiku kucha mpaka mwadhini wa alfajiri. Ya, ni fikra nzuri, lakini sivyo. Kila kitu kitukue kwa hatua. Ikiwa mara hii utaanza kusoma Qur'ani juzu moja, inshallah mwakani usome juzu 2. Mara hii ulikuwa umeanza kuswali sala ya tarawih, mwakani inshallah ujilazimishe na uswali sala za qiyam al-layl. Khatwa khatwa ila nahwa an-najah, hatua kwa hatua mpaka kufika katika kufaulu. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kutanabahi, ni wenye kuzundukana. Mwenyezi Mungu atuongoze katika kila la kheri, atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atujalie kikao kama hichi ni kikao cha mabadiliko, ni kikao cha kuweza kufikiria wapi tunapokwenda na wapi tulipotoka. Mwenyezi Mungu atunufaishe na Ramadhani yetu na saumu yetu, iwe ndiyo sababu ya kuleta mafanikio katika maisha yetu, iwe ndiyo sababu ya kuimarisha ardhi yetu, iwe ndiyo sababu ya mafanikio ya duniani na kesho akhira, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhadithia katika wale watu wema akisema Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.